E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa nasogezeana news ambazo zimekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na zimezidi ku blow up several times. Na hii bwana imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikitazamwa kwa ukubwa sana, kwa sababu direct vimekuwa vikimuhusu huyu celebrity ambaye anatokea hapa 255, na of course kwa hivi siku za karibuni amekuwa akitrendi sana katika mitandao ya kijamii kutokana na vitu ambavyo amezidi kuvifanya, na of course kitu ambacho kinazidi kumpa nafasi hii ya kuzidi kuwa kwenye headline kila siku ni kutokana na kwamba ana population kubwa ya watu naweza nikasema, au fans wengi wamekuwa wakimfuatilia kwenye engo ya music, lakini pia na kwenye harakati mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya, na especially katika mtandao wa Snapchat ambako huku amekuwa akishare maisha yake kwa asilimia kubwa sana na kuweza kuonesha kwamba kuna lifestyle la superstar ambalo of course hili limekuwa likionyesha maeneo kama Instagram hivi, alafu kuna lifestyle lile ambalo ni la real sasa au la kweli ambalo wamekuwa wakiishi hawa celebrity, ambayo huku bwana kwenye upande wa Snapchat amekuwa akifanya hivyo mara kadha wa kadha. So hivi karibuni bwana kuna jambo zito ambalo ameweza kulifanya na of course limeweza kuwashangaza idadi kubwa ya watu, lakini kuna moja kati ya celebrity kuweza kutokea kipande cha Kenya ambayo of course ni moja kati ya nchi ambayo ina ushirikiano mkubwa sana na hapa Bongo 255. So huyu si mwingine bali ni Tanasha Donna ambaye mimi napenda kumuita kama ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz, kwa sababu aliweza kufanikiwa kuweza kupata mtoto mmoja kipindi ambacho alikuwa na date, ambaye huyu anaitwa Nasib Junior, na of course aliweza kufanikiwa pia kuweza kujikuta kwamba amemtengenezea mazingira mazuri huyu mtoto ya kuweza kuishi kutokea kipande cha Kenya pale, kwa sababu amekuwa distance kubwa sana na babake ambaye ni Diamond Platnumz, lakini ni moja kati ya watu ambao wanakubalika sana na mamake Diamond Platnumz ambaye si mwingine bali ni Mama Dangote, na jina halisi watu wakiwa wanamjua kwa jina la Sandra. So huyu bwana Tanasha Donna ameweza kuzua gumzo kubwa sana na kuweza kufanya idadi kubwa ya watu kuweza kushangazwa na kitu ambacho ameweza kukifanya, ambacho of course kwa Zuchu kimeweza kumfanya bwana aweze kuchukulia hili swala katika hali ya juu sana, kiasi kwamba ameweza kumind kitu ambacho amekifanya Tanasha Donna, huku kasirishwa na kitu ambacho ameweza kukifanya Tanasha Donna. Na hii kumbuka kwamba hawa watu wawili wamekuwa kwenye ushindani mkubwa sana kwenye vitu tofauti tofauti, kwa sababu Tanasha Donna yupo kwenye industry pia ya music, lakini pia na fashion, na upande wa Zuchu pia yuko katika industry ya music ambayo ndio biashara mama ambayo amekuwa akifanya, na hii ndio ambayo imezidi kumtambulisha all over, naweza nikasema ndani na nje ya mipaka Tanzania. So hivi vitu vimezidi kuwafanya pia kujikuta kwamba wanashindana sana, na especially ni kwamba wanahusishwa na mtu mmoja ambaye ameweza kuingia kwenye dating naye au kwenye mahusiano ya kimapenzi katika vipindi tofauti tofauti, na huyo si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye of course ni moja kati ya watu ambao wana impact kubwa sana katika industry ya 255, lakini pia wameweza kuionyesha kwamba game ya hapa Bongo 255 Tanzania basi inazidi kukua kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu tunaona maajabu ambayo wanazidi kuyafanya kwenye industry na yanazidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana na kuzidi kupokelewa, naweza nikasema katika hali ya juu sana, na kuzidi kufanya pia idadi kubwa ya watu kuweza kuona kwamba kweli game inazidi ku elevate kila siku na kuweza kuona kwamba even unaweza kubadilisha maisha yako kutokana tu na mziki ambao unakuwa unaufanya, imradi tu ukiweka creativity, ule ubunifu wa hali ya juu na vitu kama hizo. So issue imekuwa ni kubwa sana na imezidi kwenda viral sana, kwa sababu jambo ambalo Zuchu ameweza kufanyiwa na Tanasha Donna ni kama vile limeweza kumkata vile steam. Kumbuka kama nilivyokuambia, hawa wamekuwa kwenye mashindano kwa kipindi cha muda mrefu. Tumekuwa tukiona kwamba sometimes bwana Tanasha Donna anatumia ile nguvu yake ambayo aliweza kuipata kwa kuweza kufanikiwa kuweza kumpatia Diamond Platnumz mtoto mmoja ambaye anaitwa Nasib Junior. So hii ameweza kuitumia kama fimbo ya kuwa anamchapia Zuchu katika mazingira tofauti tofauti, ya kwamba Zuchu bwana, kwa sababu hajafanikiwa kuweza kumpatia mtoto Diamond Platnumz, basi kuna baadhi ya vitu ambavyo anaonekana kwamba hawezi kuweza kumfikia Tanasha Donna hata siku moja, na especially Diamond Platnumz amekuwa akishow kwamba kama bado hivi hajawa willing kuweza kuhitaji kumpatia Zuchu mtoto. So jambo ambalo limeweza kufanyika bwana ni baada ya Tanasha Donna kuweza kuzua huu mzozo, kumtumia ujumbe huu mzito Zuchu, ambao of course umeweza kumkata, naweza nikasema, na kumpa zile feelings za aina tofauti, na kuweza kuona kwamba kitu ambacho ameweza kukifanya Tanasha Donna for real kimeweza kumkosea kwa kiasi kikubwa sana, na kimeweza kumfanya pia aweze kupeleka maoni yake hasa kwa huyu ambaye ni wa mzazi mwenza naweza nikasema, lakini pia ni mpenzi wake yeye Diamond Platnumz, kwa kuweza kumlalamikia vitu ambavyo Tanasha Donna amezidi kumfanyia. Naona kama vile vinakuwa vinamvunja ule moyo wa kuzidi kuendelea kuwa ni hustler au mpambanaji katika engo ya music na kuzidi kufanya maendeleo mbalimbali hasa kwa ye mwenyewe na kuhakikisha pia vitu vyake vinakuwa katika namna ambayo ni Cool kabisa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Basi ni wakati wako huo kuweza kusubscribe, kucomment na kushare kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu roho inapenda. So hii imekuwa ni gumzo sana kwa sababu Tanasha Donna bwana ameweza kuuponda moja kati ya mjengo mkubwa ambao Zuchu ameweza kuuangusha hivi karibuni kwa kuweza kudai hile bwana ni nyumba ambayo hajaweza kuijenga ila ameweza kuinunua, ambayo ni moja kati ya nyumba ambazo zimekuwa zina mauzauza mengi sana mle ndani, yani kwamba mtu ambaye alikuwa ni owner wa ile nyumba ameiuza kutokana na vitu ambavyo amekuwa akiviona haviendi sawa katika ile nyumba. Yani kumekuwa kuna mambo mengi sana ambayo hayaeleweki, unaweza kukaa ndani ukasikia makelele na vitu kama hivyo, kitu ambacho of course Tanasha Donna ameamua kukiweka wazi na of course kimeweza kuwashangaza idadi kubwa ya watu na kutaka kujua kwamba yeye mwenyewe pia ameweza kujuaje, kwa sababu ni swala ambalo limekuwa ni secret sana. Lakini kwa kuwa Tanasha Donna bwana ni moja kati ya watu pia ambao walikuwa wanatafuta kuwepo na house huku TZ kuweza kumiliki nyumba, kwa sababu amekuwa kuna wakati anatoka kipande cha Kenya na kuweza kuja hapa na amekuwa akistay kwa kipindi cha muda mrefu na kujikuta anatumia pesa nyingi sana labda kwa kuweza kustay hotels na vitu kama hizo. So akaona ni bora pia aweze ku own moja kati ya house hapa, na inaonekana kwamba alishawahi kufika kwenye hii nyumba ambayo Zuchu ameweza kuinunua na mwisho siku aka experience yale mazingira ambayo of course na yeye akaweza kumpa picha mbaya kuweza kuona kwamba kweli hili eneo sio safe kwa namna moja au nyingine. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification. So hii bwana ikaweza kumfanya aweze kujikuta anafunguka kwa Zuchu kwa kuweza kumdirect bwana nyumba ambayo ameweza kuhamia na kuweza kudai kwamba ni nyumba ambayo ameweza kuijenga, nyumba kali ya takriban kama bilioni 10 ameweza kutumia, ni nyumba ambayo ina mauzauza kibao sana, na hii inamaanisha kwamba hawezi kukaa kwa muda mrefu sana, na hizo pesa zake ni kama vile atakuwa amezitupa, kwa sababu pindi ambapo akiweza kuiuza basi aweze akauza katika level ambayo ni ya hali ya juu zaidi kuweza kuzidi ile pesa. Lakini pia hata kama bwana akiamua kukaa, ndo shida hizo atakuwa anakutana nazo, na of course zitakuwa zinamchukua kila siku. So ujumbe kama huu umeweza kumkata sana Zuchu na kuweza kuona kama vile ni anamkatisha tamaa kwenye baadhi ya vitu ambavyo anakuwa anavipigania yeye kutaka kuviimarisha na kuweza kuhakikisha kwamba anavuka step moja kila siku kwenda step nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.